Ya tengeza za mbao.
Wakufunzi wa mafunzo ya ubora wa dagaa kupitia mradi wa Smart Fish wamesema kumekuwa na wafanyabiashara kutoka Kongo wanaohoji biashara hiyo kutokana na woga wa kutojiamini kwa wajasiriamali kutoka Zanzibar. Wakufunzi hao kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, ndugu Ali Saidi na Alfani Amoro wamesema ni vyema kwa wajasiriamali kufanya kazi zao kwa uhakika na kuwa na mbinu bora za kutafuta masoko ndani na nje ya nchi. Msimamizi wa mafunzo hayo ambayo yameandaliwa na mradi wa Smart Fish kwa lengo la kuimarisha biashara ya dagaa na kuinua kipato cha waanikaji wa dagaa wa Zanzibar, ndugu Omar Hakim amesema tatizo kubwa lililopo hivi sasa ni ukosefu wa mbinu bora ya uanikaji wa dagaa.
Dagaa wakiondoka kwenye bamvua likifungwa wanarudi nyumbani hawana faida yoyote, hata uniform mtoto kumnunulia wanashindwa.
Katika WhatsApp huko halafu.
Kweli wataendelea hivyo?
Mafunzo hayo ni njia mojawapo ya kuimarisha kipato cha waanikaji wa dagaa Unguja na Pemba ili waweze kujikimu na hali ngumu ya kimaisha. Kwa habari za biashara na uchumi, Mtumwa Saidi wa ZBC.